Definitely great and amazing vibes this beautiful Friday morning.
Yeah.
Good morning, my good people. Yani leo kwa studio ni kwa mpigo tena zaidi.
Imekuwa ni show time. DJ Mamwaje, unataka tuanze show saa hii?
Acha tuketi Arrow Bwoy.
Shukran.
Tupige story mbili tatu.
Yeah, man.
But Arrow Bwoy, let me take this opportunity to welcome you back. Hapa,
Thank you. Thank you. TV47 ni nyumbani hapa yani.
yes. Hapa ni nyumbani kweli.
Yeah, man.
Umekuwa vipi since the last time we saw each other?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa sawa, amekuwa akisaidia pande ya kazi, pande ya familia. Yani the fact that nimepumua na nika drive nikakuja hapa niko hai yani, praises to Jah manze, unajua. Unajua uhai ni kitu tuna take for granted, lakini kuna watu wengi sana sasa hivi wako hospitali wanatamani hata kutoka kwa kitanda ya hospitali, lakini Mwenyezi Mungu hajawezesha.
Kweli. Kweli.
So kama umeweza umefika tu, yani umefika huku nje, shukuru Mwenyezi Mungu.
Very true.
Yes.
Arrow Bwoy, wewe ni msanii ambaye umekuwa kwa industry for quite a while. Lakini ningependa kujua, when was that moment you knew, you know what, music for me is not just passion, this is the career that I want to take forever?
Wow. Ile time tu pesa ilianza kuingia. Yeah, kuna siku I think nilikuwa nafanya mziki bado, lakini sikuwa nimeshikanisha music business. So kuna time niliitwa, actually pesa ya kwanza ilikuwa ni nakumbuka ilikuwa ni Dennis, my former manager kutoka Kaka Empire. Aliniitia show ilikuwa inalipa 25,000. Hiyo pesa iliingia hivi nikajua, ah, okay. Kumbe hii kitu nafanya kitu napenda, lakini kumbe naweza nilipa.
Anaweza make do.
So hapo nikaanza kuichukulia serious kama biashara. Yani mipangilio, nikaweka team structure, kila kitu ndo Arrow Bwoy akafika hapa kwenye amefika sasa hii.
All right.
Yes.
Over the years, success najua imebadilika sana kwako. The meaning of success. What would you say success means to you right now?
Success tu ni just to be better, better version of myself. When I look at myself jana ama some years back na saa hii naona kuna some growth. To me that's success. So ni competition between me and myself, kuangalia nimekuwa wapi, familia yangu imekuwaje, watu wangu wamekuwaje, tumeimprove kiasi, hiyo ndo success kwangu yani.
Amazing.
Na pia kuacha legacy yani, sana sana kwa hii music industry ni make sure nimeacha legacy.
All right.
Ni Arrow Bwoy alikuja akafanya mambo yake, na haya tukichunguza haya ndio mambo yake na ina inspire watu wawili watatu.
Ni kweli.
Yes.
And I think speaking of inspiration, when ndio ulimtoa msanii Yani na saizi anafanya vizuri sana. That's Utembe. First of all, Utembe bado iko?
Yes. Utembe iende wapi? Utembe tuko hapa yani. Arrow Bwoy atoke aache mziki, Utembe bado inaendelea. Tunashukuru yani, umemention Yani is one of the few artists pia tumework nao na Mwenyezi Mungu akambariki sasa kwenye hako sasa anafanya pia poa.
Kweli.
So tunashukuru alipitia kwa mikono yetu, akapata our guidance. So Utembe bado iko, ni timu kubwa. Hata mimi venye naongea sasa niko Utembe. Ukiangalia sasa tumeanza kutoa ma international, tumekuwa tukitoa international tunes. Lakini mwaka tumeifungua tena na international tune courtesy of Utembe.
All right.
Yes.
So is Utembe planning to sign many more artists hii mwaka?
Hii mwaka kwanza tuna scout. Tuko kwa process ya ku scout, looking out for talents, watu wenye tunajua ni sound inaenda kutesa hapo kesho. So tuko on the lookout sahi. Kama wewe ni msanii na unajua unajitambua, vitu zako ziko huko nje, cheza cheza na ma DM DM kama za Arrow Bwoy, Utembe, Utembe page.
Okay.
Na pia usingoje tu. Unajua kuna mtu mwingine anakupigia na kuambia niko na ngoma kwa karatasi bro, nimeandika. Sasa hii uzuri Mwenyezi Mungu ametusaidia, tuko na TikTok, tuko na kila kitu. Just do some couple of challenges nini.
Kweli.
Kama ni makava, fanya makava and then share, tag people, they will see you.
Yeah.
Inaweza kuwa si Arrow Bwoy, inaweza kuwa ni Sol Generation imekuona, inaweza kuwa ni Wasafi imekuona. Yeah, so be out there, be hungry.
I love that.
Yeah, man.
Ngoma gani unaweza sema ilitoa Arrow Bwoy? That song you attribute that song to most of your success.
Okay, naweza sema I think my one of the biggest song yenye ilinifanya nika cross pia border ni Digi Digi. That's like ili cross sana, na nakumbuka nilienda Mauritius kujaza stadi ya 10,000. Nilienda huko nikaperform watu 10,000 and they were singing along the song.
Oh.
So that's like ilini Ilinivukisha boda, lakini kila ngoma yenye mimi natoa imekuwa ikifanya tu vipoa kivyake, yani imeniingiza milango zingine zenye sikuwa nimeingia.
Kweli.
Yes.
From Digi to having a collaboration with Chris Martin, saizi mmetoa ngoma kali sana, Club Banger, nimeona iko na over 200,000 views pale YouTube so far. It's barely one week and it's an amazing song. Yani ni ngoma utajam nayo kwa club, kwa nyumba. The song is called Hapo.
Yes.
Tuambie, how did that collaboration with Chris come about?
Yeah, I think nasema kwanza ni God.
Ni God manze.
Ni God manze. Because not every artist got that opportunity. So Chris Martin is one humble guy that I linked up with. First it was through social media, Instagram. I just DM'd him. Tumekuwa tukiongea, nimekuwa nikisimp kwa DM yake. "Yo, what's up, bro? Make we link up, we do something." Zingine hakuwa anaona. Lakini uzuri sahii unajua watu waonangi hiyo struggle, they see the success.
It's true.
So tumekuwa tukisimp, venye alikuja bado nikasimp, Mungu akasaidia akajibu. So from then akanipe contact, tukafuatilia. I remember the night he was performing here, I was also having another show in Dubai. So before that, lakini tulikuwa tumelink up kama 2 days before his show. Tulikuwa tumezunguka zunguka klabu, hata kuna mabloggers wengine walikuwa wanasema tuna hang around kupiga picha tu. But anyway tulikuwa tumeconnect, chemistry, tuna link up, tuna party pamoja hivyo hivyo. So after he came from Dubai, nikaenda straight to his hotel, waited for him like for like 5 hours hapo kwa lobby, hadi watu wa lobby wakaanza kutushuku because nilikuwa nimebeba mbogi yangu, producer, kwa nimebeba director.
Yo. You are ready to create.
Yes, unajua anytime alikuwa aseme tu ngwe tuko hapo. So hadi watu wa hoteli walikuwa, hawa watu wanataka kubeba kutuingilia hapo kwa hoteli nini. So but yeah, it was just work. After hapo kushuka tena tukaenda sherehe, sherehe, kupiga sherehe. After hapo nikambeba kwa gari yangu, nikamchezea hiyo instrumental ya hapo, and then I started freestyling.
Okay.
He liked the vibe, asked where the studio is, nikamwambia nimebeba studio kwa gari, niko na producer, kila mtu amenifuata hapa.
Yeah.
Akasema, "Let's go to the hotel and do it."
Oh, wow.
Yeah, that's how it happened. Hoteli in less than 10 minutes alikuwa ameshaweka basi yake.
Amazing.
Yeah.
So originally ulikuwa umeshaandika hapo ama it was just the beat that was there?
It was just a vibe because sometimes wasanii enda tu mcheze instrumental, anza tu ku freestyle, and from the melodies utapata mtu amepata inspiration. So venye tulienda kwa hoteli, akaniambia weka chorus because he wanted a topic to talk about. So I laid the chorus and akapenda na tukazidi hivyo. Yes, hapo na hapo, yani kila kitu ilikuwa hapo hapo hapo.
Hadi video, everything.
Yes, hadi video, because ni chance alikuwa I think ana fly out the following day.
Yeah.
So we needed hiyo moment ya tuna record pamoja. Unajua pia sometimes kupata wasanii inakuanga ni noma because ako on the tour, anafanya pia vitu zake, so tukasema tu let's do some visualizer. But yeah, hopefully tunaenda Jamaica tufanye sasa official video sasa.
Noma sana. Napenda. I think whatever I'm gathering from hii conversation, history, hii collaboration is that you need to be patient and you need to simp for the right things.
Yeah. Exactly. Hapa wacha kila mtu hii dunia ana simp. Wacha nikwambia hata mimi kuna mtu ana simp. Hata kwako sahi. Ako tu please please.
Kindly.
So never stop simping, unajua, if you know what you want, because me, I knew this collab is going to benefit my brand, because when you look at Chris Martin, is a global artist.
Yeah. Yeah.
Na hizo ndio nini, hizo ndio levels tunataka kuenda.
Kweli.
So ukikaa hapa tu wewe juu unasikizwa Bungoma, unasikizwa hapa Nairobi, uko hapa Githurai, wasema mi ni G.
Uko comfortable.
There are some levels. Kama ni pesa, there are levels of money out there.
Yeah.
Usiwahi shiba watu sema umetosheka. So we need this. So kwa wasanii wote ama popote ulipo, simp. Kama umeona unaenda kunini, kama umepata mtu bosi bosi, simp hadi atoboke.
Same. All right, Arrow Bwoy, due to the interest of time, thank you so much.
Yeah.
But mtu akitaka kupata mziki yako pengine, na ningependa pia uongeleshe msanii ambaye pengine bado anaanza, ana feel like, oh my God, this journey is a bit too tough. Should I stop? Should I do it? Ndaifika hapo kweli?
Yes, so first of all, my music is everywhere right now as we speak. Tuna trend pale YouTube, tunafanya poa. Ngoma inaitwa Hapo featuring Christopher Martins kutoka Jamaica.
You can find my music on Boomplay, we live on Spotify, we live on Apple Music. Just search Arrow Bwoy, you'll find my catalog kabisa. So kwa msanii mwenye the one who's coming up, hizi moments zukua, kwa kila mtu unajua kuna ile time unafanya kitu unaona ah, hapa haiwezi, yani na give up.
Yeah.
So na point kama hiyo ndio unapatanga hapo, ndo sasa kuna breakthrough yako ina come through.
Quick.
So keep on it, usiwahi give up and just be original. Unajua kuna usijaribu kwa Arrow Bwoy, usijaribu kwa BN, usijaribu kwa Christopher Martin, kuwa wewe, alafu usukumia watu hiyo original sound yako yani.
All right.
Na mjue yani weka mziki kama biashara. People are buying mansions, are building mansions, they are driving good cars through music.
Yeah.
So ukiingia pia ichukulie kama biashara.
All right.
Yes, kama wewe ni mzazi, support mtoto ukijua pia music industry is one of also most paying industries in the world.
Absolutely.
Yes.
All right. Thank you so much for your time, Arrow Bwoy. We completely appreciate it.
You're welcome. Yani mimi nakuja hapa yani mmenipatia hii ni quick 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 interview, lakini najua juu ya ni juu ya timing.
We'll have another conversation.
I would have loved yani kukaa hapa yani ni perform, because hata DJ ameperform tu ngoma mbili.
I know. Lakini sasa tuna vibe tu hapo immediately after this.
Yeah, of course.
Hiyo lazima.
Hapo ni lazima, hapo lazima.
Yeah.
Yes.
But although it was short, it was short and